Zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu uchaguzi wa mwaka jana, ingali matokeo ya urais yameleta tashwishi, hatua hii ikipelekea muungano wa Azimio kuitisha maandamano kushinikiza serikali ya Rais William Ruto aidha kujiuzulu au kufungua seva za tume ya uchaguzi IEBC. Mojawapo ya ajenda ya mazungumzo yanayoendelea Bomas baina ya serikali na upinzani yaliyozima maandamano yaliyosababisha vifo vya zaidi ya Wakenya 30 ni ukaguzi wa mashine zilizotumiwa na IEBC. Kinachoonekana kuwa suluhu ya shida sawia kuibuka kila baada ya uchaguzi mkuu, mswada wa kutaka kufanyia ukarabati sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011 umewasilishwa bungeni na mojawapo ya mbunge wa muungano tawala wa Kenya Kwanza. Kulingana na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ambaye amewasilisha mswada wa marekebisho wa sheria ya uchaguzi, iwapo mswada huo utapita, itakuwa mwamko mpya kwa taifa hili, kwani itakuwa ni mwisho wa wito wa kufungua seva kila baada ya uchaguzi, vyeti ghushi, vita katika vituo vya kupiga kura na vilevile maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC kukesha usiku kucha wakihesabu kura kabla ya kutangaza matokeo haswa ya urais. Kulingana na mswada huo ambao umesomwa na meza ya habari ya runinga ya K24, madhumni makuu ya marekebisho hayo ni usajili wa kielektroniki wa wagombea, usajili wa wapiga kura kuwa wazi, kuimarishwa kwa uangalizi wa uchaguzi, kuongeza kasi kwa kuhesabu na kujumuisha kura, kuimarisha uanishaji wa matokeo ya uchaguzi na vilevile kuimarisha imani ya umma kuhusu uchaguzi. Tume ya IEBC itatakiwa kutumia teknolojia kusajili jumbe za wapiga kura na upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi kuwa moja kwa moja kutoka vituo vya kupiga kura. IEBC itatakiwa vilevile kutoa zabuni za mashine za kielektroniki kwa njia ya haki na uhuru. Aidha, tume hiyo ya uchaguzi itahakikisha mashine za kielektroniki zinawasilishwa ndani ya siku 120 kabla ya uchaguzi, huku ukaguzi na usambazaji wa mashine hizo ukifanyika siku 60 kabla ya uchaguzi. Iwapo marekebisho haya yatafanywa na bunge, IEBC itaruhusiwa kutumia mbinu moja au zifuatazo kusajili wapiga kura, ikiwa ni usajili wa wapiga kura katika vituo vya kupiga kura, usajili binafsi wa wapiga kura kielektroniki, kupata data za biometric, yani kwa njia ya vidole za wapiga kura kupitia mashirika ya umma na yale ya kibinafsi, kupata data kupitia hospitali za umma, hifadhi ya maiti, matangazo ya vifo magazetini, kampeni ya nyumba kwa nyumba ya usajili wa wapiga kura na vilevile usajili wa wapiga kura kupitia rununu. Takwimu za IEBC zinabainisha kuwa uchaguzi wa mwaka jana idadi ndogo ya wapiga kura ilijitokeza, ikiwa ni asilimia 65 ya wapiga kura milioni 22 pekee waliojisajili. Mswada huu ukipaniwa sasa kuimarisha imani ya wapiga kura kwa kutumia masanduku ya kidijitali wakati wa uchaguzi. Hili linakusudiwa kuzuia kuongeza kwa kura bandia katika masanduku ya kura, ukisababisha udanganyifu. Wiki chache baada ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kueleza hofu ya kupanda kwa visa vya vyeti ghushi haswa na wanasiasa ili kuhitimu vigezo vya IEBC, sasa kujiandikishwa kwa wanaowania kutafanyika kielektroniki, ambapo mfumo huu utabaini vyeti ghushi na kupeana ripoti kwa polisi ili uchunguzi kuanzishwa. Kulingana na mbunge Geoffrey Ruku, mswada huu wa marekebisho sasa unakaguliwa na mawakili wa bunge baada ya kuwasilishwa kwa Spika Moses Wetangula, ukitarajiwa hivi karibuni kuwasilishwa katika kamati itakayopiga msasa na kupata maoni ya umma. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.